1 to 5. The exact book that was read when we began this service today. Psalms 127. Hallelujah. I know the many verses that are listed down there are from where we normally preach. But today the Spirit of God led me to speak from the book of Psalms 127, 1 to 8. And in my ministry, as much as in both of my ministering, prophecy comes in, pastoral comes in, evangelism maybe comes in kidogo. Today, most of what will come out much shall be my teaching, my original teaching ministry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the book of Psalms 127, most people, some of the people reason and say it is Solomon who wrote it. The title down there in my New King James Version is The Ascents of King Solomon. Bwana Yesu asifiwe. But others also argue and say it is King David, the father to King Solomon, that wrote it to his son Solomon. Bwana Yesu asifiwe. So to now cannot verify exactly who wrote it, but the title is The Ascents of King Solomon. Down there, we shall go through the wordings of the same book, Psalms 27, laboring and prospering with the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A song of ascents of Solomon. When I met this word ascent, it sent me in the book of Ephesians chapter 2, which part of its words is that he who ascended is he who descended. But before he descended, he first of all ascended. Before he descended, he first descended in the lower parts of the earth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When he descended, he went to fulfill that which he had promised Peter in the book of Matthew chapter 16, that I will build the rock upon which I will build the church, that even the gates of hell shall not prevail. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So before Christ ascended, he first of all descended. So to ascend, or the ascent, it means to ascend means to go to go the higher part, to the higher part, from the lower part to the higher part. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu alipotoka kuzimu akamnyang'anya mwovu shetani ufunguo wa maisha, akaenda mbinguni, ndio anakaa kwenye kiti cha enzi. Hallelujah.
Amen.
And because we are in the Easter celebration, I want to speak an important message or a point over that. That when we celebrate Easter, the end of celebration should not be on the cross, but the end of the celebration of the Easter should be in the heaven. That Christ is alive by the power of the Holy Spirit, because that is where the act of crucifixion ended. Alipochukua ufunguo wa maisha wa maisha kwa shetani, akaenda mbinguni. Aliporudi akatupea gifts that were not there in the Old Testament. Some are teachers, some are evangelists, some are... We leave there and come back to the message. I will read. Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the essence of Solomon, King Solomon, these are the songs that the people of Israel were singing while going to Jerusalem. So Jerusalem is raised, but unless for you to reach at where the temple was built, you are coming from a lower part and going on what looks like a hill or a steep slope, but climbing, going to its peak. So as people are going there, they were singing the songs of faith. Hallelujah.
Amen.
So this is part of the song that they were singing. The tribe of Israel valued family so much. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So from verse 1 of Psalms 127 to verse 5, it is addressing the family matter. So in this house today, because the family is being brought up, we shall be dwelling on the family matter as we speak this message today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As they were climbing there, they were singing and saying, whoever does it alone to bring up the family works in vain unless the Lord helps him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the house and the city in verse 1 refers to a family. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A family starts with a wife and a husband. Hallelujah.
Amen.
Any family, the family of Israel started by Jacob. When Jacob married the wife, the first son was gotten, and another one came, and another one came.
12 of them with one of their daughters. That is not easily or commonly heard from the scriptures. That was the beginning of the family of Jacob. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God had told him that your other name shall be Israel. Hallelujah.
Amen.
So he became Israel. But that family was built from the scratches. But he started seeking God even before he married. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There was a prophecy on Israel, who is Jacob, while he was still in his mother's womb, when he was fighting with his brother. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But the prophecy was, the younger one, the older one shall serve the younger one. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So he was a seed of God right from the womb of his mother. Na alipokuja ukiendelea, tunaona ukiendelea hivyo, unapoendelea hivyo inakuja inakuwa ni Israel. Jerusalem is built at the time of the temple of Jerusalem is built at the time of Solomon. Solomon built the temple. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And Israel understands the origin of the children. Children are an inheritance from God. How an inheritance? As much as God uses me and you to bring up children, your seed as a man and the fruit of the womb of your wife. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They are not your children. Hallelujah.
Amen.
They are God's gift to us. God has only given to us to take care of them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That means me and you, when we start coming together, yesterday we were in a wedding. Overseer, nilisahau kukuambia while we were away, watu walidansi jana. Vipara watu walikatika. Hey, kama ungekuwa hapo overseer, hata ungeshangaa kumbe fulani huwa anakatika. Watu walizikwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafanya hata mzee wangu akashika maua hivi alikuwa anazienda hata naye akavalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It was celebration and celebration. So when you meet a husband and a wife, we need not just to celebrate that we are married, but we need to do it with a lot of concern, a lot of discerning, a lot of seeking God, with a lot of humility, not looking at others as if they are not nobodies, or as if they did not wait, so they did not matter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But we need to understand that we are starting a covenant that was ordained by God in the beginning. Hallelujah.
Amen.
Mungu akasema na muende muwe kitu mwili mmoja, na muende mzaane muwe wengi kama vumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If there is a time I regretted in this house, in my preachings, there's only a day I told you kwamba tusizae watoto wengi. Leo nina cancel hiyo na ninasema nimefungua milango sasa, watu mzae. Hata secretary kusema ati hapo ndio mwisho, I am canceling that. Tunaendelea mbele, Mungu mwenyewe anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaenda ushirika kwa mzee kanisa Opati siku moja, akasema wale bado mnazaa, and I was the youngest. Akaangalia, alafu akaangalia penye niko na mke wangu, hebu nimwambie ile kulonde. Nikashika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajua ananiambia uendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo mwachie, tutaongea na bibi nyumbani. Lakini ninafungua mlango wa kuzaa. Mzaane. Nimeona Joyce amekuja leo. Sijataja kitu, lakini mzaane ili niombee watoto wengine hapa. Hii kanisa ikue ijae in the 10 years to come. Vijana wajae hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So part one, the house. This house is not just a building. This house starts by the two coming together. When you become together, a wife and a husband, that's when the house starts there. Whether you have built a structure or not, but that is a house. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Those who are living today together, young men, and you feel like you do not matter, I want to encourage you today. Kuna uwezekano hauna shamba, kuna uwezekano hauna nyumba, lakini nataka nikuambie kwamba so long as uko na mke, wewe ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema nyumba ya Alfayo, nyumba ya Manoa. Nyumba ya Manoa bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A city starts from one house structure. Hallelujah.
Amen.
And a city is built somewhere where people and everyone shall see. Hallelujah.
Amen.
So they like it or not, they might be laughing at you because you're not worthy, just simply because you don't have a good structure. But I want to tell you, you're a city. And they like it or not, God shall make sure that they are seeing this city, and this city shall come to shine one day, one time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati niliambia youth chairman, mimi nilikuwa second best couple wake, niliona penye alianzia. So juzi niliona ameweka kwa mtandao picha, singempigia, lakini nikamwambia God, you are faithful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna dada mmoja aliniambia kwa hii kanisa, mchungaji, sisi tunaishi kwa maombi. Kama si maombi imetushikilia, hatuwezi tukaishi. Neema ya Mungu imetosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But tell your neighbor, I understand now I'm a city. I understand I'm a house. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when a wife and a husband come together, the wife has come to help this man. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That the two of them may unite together in humility to seek the guidance of God, that they may make a city, they may make a home, a house and a city. A city means mtoto mmoja amekuja, the house has started now expanding. Mwingine akuje, tunaweka pale. Mwingine akuje, tunaweka pale. Hallelujah. A city is now growing.
Amen.
Hallelujah. A city is growing from a house to a house, a house to another one.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So nyumba ya Yakobo ilikuwa nani? Nyumba ya Yakobo tunaona Efraimu ako ndani. Tunaona nani ako ndani? Give me the 12 sons of Jacob. Genesis chapter 12, chapter 49. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joseph ako ndani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa ni ukoo. Na right now it is a city of Israel. Come on. Give your neighbor a high five and tell him I'm a city. I'm now seeing that I'm a city. Mwambie I must shine.
I must Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia your neighbor, I must emit the glory of God.
I must
And I want to speak prophetically today that kama endelea. Prophetically, Bwana Yesu asifiwe. Na from two teaching to prophecy.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama kuna ndoa yeyote imeyumba yumba wakati wote, wakati huu ninanena kwa yeyote hapa, na nena urejesho katika jina la Yesu Kristo, na kwamba hiyo ndoa itaendelea. Hallelujah.
Amen.
Watoto wako hawatapotelea kwa kichaka.
Yeah.
Mwanaume mwingine hata ingia kuita watoto wake watoto wako watoto wake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is your seed, and we are claiming them back in the name of Jesus Christ.
Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
From wherever they are, we are calling them in the realm of the Spirit by the power of the Holy Spirit. We are claiming them back to us because that is our city.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And the Lord is the author of this city. The most ornamental house, a successful man or a successful marriage governed by the Spirit of God is not just built houses built by the hands of men. Hallelujah.
Amen.
But that these children that God is giving us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The most successful city or the most successful man, the city he has. The Bible, let me continue to read the Bible, the book of Psalms. Kidogo verse 2 says, it is in vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrowful, for so he gives his beloved asleep. Behold, children are a heritage from the Lord. The fruit of the womb is a reward. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So verse 3 is coming in as a revelation of verse 1. In fact, verse 3 and verse 5 is a summary of all this, but a revelation of the hidden treasures in verse 1. Let me read verse 1 again. That unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. I want to speak to King Elijah and Peter, and I've seen Mark, my son, in this house.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you are looking for that beautiful lady, like my wife under the sun, the most beautiful lady under the sun, the queen, because I'm the king. Hallelujah.
Amen.
Don't just go for the figure. Hallelujah.
Amen.
But also search for the internal figure, whether it is spiritual or not spiritual. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For if you find, the Bible says in the book of Proverbs 31, this precious woman, whoever finds her, finds her, Proverbs 18:22, and shall find favor from God. So if you seek on your knees, and my youth pastor told me long time ago, pray as you watch. Don't just be praying, mimi naomba bibi, alafu nakaa kwenu. Ai, leo usiku nimeamka bwana, nimeomba Mungu anipe bibi, nimeomba na niko na imani nitapata bibi, na umekaa kwenu. Pray as you watch. You might be looking from far end, kumbe wako tu hapa. Hallelujah.
Amen.
So pray as you look around. But don't just look for the external figure only. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Search the heart, because the heart carries the treasure that shall bring up your city. Your city is your genealogy. I was sharing today in the morning with who? I don't know kama ni mchungaji ama nani. Nikisema, oh, it's in morning class. Tukisema the family of Judah was finished in the book of Genesis 38 until Judah, Mungu kwa miujiza yake akafanya kama ni dhambi, akafanya daughter in law wa Judah, akakuja akatega Judah.
Judah thinking ameangukia malaya, kumbe ameangukiwa na daughter in law by the hand of God. Akalala na yeye. Ikabidi vijana wake walikuwa wamekufa, mmoja amebaki na bado kadogo, msichana anangojea kuwa mkubwa na apewe. Amekuwa mkubwa, lakini hata akiwa mkubwa bado ni kadogo kwa huyu bibi. Judah akalala na yeye. Wakazaliwa wawili. Perez and who? Now, enda kwa Matthew chapter 1. The genealogy of the birth of Jesus Christ from where it started. Perez, yule ambaye ilikuwa ni African setup, tungesema huyu mtoto auzwe, afukuzwe. Hafai. Kwa sababu ni ya laana. Amezaliwa na father in law. Ingekuwa ni sahihi. Ndiye ameanzisha genealogy ya Jesus Christ in the book of Matthew, where Jesus Christ came from. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is what came to form the city of Judah. Jesus Christ, the lion of the tribe of Judah. Ninaomba kwamba Mungu akapumue katika maisha yako hewa ya kuinua familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kuwa kuna jambo ulifanya jana jambo la aibu, hata kutembea kwenu naona ni aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But in Kariokor we learned in the near week that if you realize the book of First John chapter 1, if you realize you have sinned, Jesus Christ, our propitiator, is there as our judge, that you may go to him. He will restore you back to the right way, and then he will bless all that you have as a seed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongelesha wanaume hapa. Haleluya. Naongelesha wanaume.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wale watoto ambao tumezaa nje tumewachilia. Nawaongelesha. Tuendelee kusema amen. Naongea na wanaume.
Ndio.
Nataka nisikie sauti ya wanaume. Naongea na wanaume.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe, wanaume peke yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I am happy because we are going to claim our cities, to reclaim our cities, that they may come back to us. Bwana Yesu asifiwe. So a successful marriage is governed by God. It starts by God. It works with the Lord. For whoever walks with God, God will walk with him. Whoever runs with God, God will run with him. Whoever lifts the name of God, God will lift him even before his enemies. Bwana Yesu asifiwe. He will even make your enemies reconcile with you and become your friend. Any other wealth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Any other wealth that is gathered out of God's ways are not ways. Usitishwe na mali yenye watu wamekusanya kwa njia ambazo sio za kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe tunza kale kako. I might be having 3 children. That is my city. Hata niende nitembee Mombasa City. As I go there, ikiwa watoto wangu ambao nimeacha nyuma, ambao is my own city, sijajua venye nimewapanga, I should get worried. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As many are working hard to go to Dubai, but not taking care of their families. Take care of that city. Your own family is your immediate city. That is what shall leave your name remaining in the air. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your name shall never vanish if you shall concentrate on guarding this city, basing on God's directive. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basing on God's word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May God bless you. May God give you strength. May God give you fresh memory, spiritual memory, divine memory. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To realign you back to his calling, that we may go back to our families and bring them back up in the ways of him alone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May your children and family be consecrated. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I consecrate the womb of your wife. Hallelujah.
Amen.
That the fruit of the womb of your wife shall be glorious unto you and unto the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. That your seed, God shall make it great. Finance chairman wetu, nilisoma kitabu cha Job kwa English na yeye akasema kwa Kiswahili, ikaniingia. Job anasema mti ukikatwa, je, utachipuka tena? When a tree is cut, shall it sprout again? Bwana Yesu asifiwe. So our finance chairman aliniletea Kiswahili akaniambia, Biblia inasema hata kwa harufu ya maji tu, Bwana Yesu asifiwe, utachipuka tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You might be suffering now. Hallelujah.
Amen.
But God is going to create a small stream for you, a stream of water of life for you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusikia tu hapo harufu, ukishika tu hivi, you will now rush like you are there long time ago. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata uchekelewe, baki na familia yako. Hallelujah.
Amen.
Lilia familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya bidii kama uko mbali na wewe watafute. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko mbali kwa ajili ya kazi na uko mbali, keep in touch with them always. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujalala, call that gift that God gave you, your wife. Hallelujah. The Bible says in the book of Malachi, mnauliza mmenikosea kwa njia gani?
Haleluya. Mchungaji alihubiri jana. Lakini mmewacha mke wako wa ujana, the wife of your youth. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia sasa wanaume wamenyamaza, nasikia tu wanawake wakisema amen, amen. Amen. Hii injili ilikuwa inaenda vizuri tu. Hii injili ilikuwa inateremka mzuri. Haleluya.
Amen.
Anasema you have left the wife of your youth. Alafu unasema hujanikosea. Haleluya. But Paul anasema kama alitembea akaenda mwenyewe kwa ajili ya dhambi zake ni sawa. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe kama mwanaume, that is the gift that God gave you, from which abundance shall be given to you. Blessings shall be given to you. So go seek her. Bring her together, close to you. Tuendelee tukienda mbele. So verse 1 is the foundation of verse 3 and 5. The watchman, who is a watchman in this context? The watchman, sometimes the word of God calls his servant watchman. So Israel is a watchman. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because all Israel is a servant of God. The Bible says that you cannot curse Israel because God has blessed Israel. Bwana Yesu asifiwe. So God blesses his servants. God has blessed you as a watchman, a caretaker. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A steward of what belongs to God. Mungu amekupatia hao watoto. Hao ndio mji wako. Unaamka asubuhi ukishangaa watakula nini, watasomaje, ukiwaangalia na hao wako na imani baba ataleta. Haleluya.
Amen.
Kama kuna usiwahi angusha mtoto wako kwa sababu mtoto wako anaamini hata Goliath akikuja hakuna mtu kwa hii dunia anaweza shinda baba. Haleluya.
Amen.
Baba is the most tough man. Na hata mtu akimchokoza kwa njia ama jeshi yote anaweza kwenda kuambia baba, hawa watu wamenichokoza, hata kama jeshi wanakuja na kifaru, mtoto anajua baba yake atapiga hawa wanajeshi wote. Bwana Yesu asifiwe. So may God give you strength that and wisdom and understanding that as you are worried, watoto wangu watakula nini, watasomaje? May you even worry in the ways of God. But the Bible says, do not be worried for nothing. Bwana Yesu asifiwe. Msitie shaka kwa bila sababu. Tumtazame Mwenyezi Mungu, maana atafanya nini? Atakulisha, atakunyunyizia maji, atakutia nguvu, watoto wetu watapata kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa sababu msichana wangu alisema maswali ndio hapo anataka. Haleluya. So sisi tunapolea watoto wetu hatutaki maswali. Bwana Yesu asifiwe. Maswali hatutaki. Especially maswali ya makanga. Hatutaki kwa sababu we know God will provide. God will do what? God will provide. Hallelujah.
Amen.
The Bible says it is in vain to work hard in our daily struggles to provide for our children. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tuna hustle up and down. Lakini the Bible says it is in vain to work hard in the struggles, our daily struggles that we normally incur or that go through without remembering the name of God.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapitia machungu. Mimi najua nishaipiga mjengo, ninajua. Unapigia machungu, unakanyaga ile simiti. Saa zingine unaenda kwa nyumba miguu imekatika. Alafu ukikaa ukisikia unataka kuoa unajiuliza sasa kama mimi peke yangu kulipa rent ni shida. Peke yangu kukula ni shida. Na mtoto wa wako utakula nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika hapo mtazame Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu akukumbuke. Haleluya.
Amen.
Ukimkimbilia Bwana, Mungu anaandaa njia bora. Haleluya.
Amen.
Kama haujawahi kuwa hapo, nafikiri huelewi hii maneno. Mimi nishawahi kuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I married when I was 30 years. But my friends walioa wakiwa 25 years, 20, 23, 24, 25, walikuwa wananiambia mzee tunachelewa. Mpaka nikakosa marafiki because of my friends marriage. Ikabidi nitembee na watoto wadogo kuniliko. Lakini nilikuwa naangalia my dad alikufa 10 years. Mom sikumuona. Na nilikuwa nasikia huko mama akisema huko nyumbani, gocha elukulu. Nonyola mwana wa mundu amanye kitabu. Otole underere andere nga machi.
Mm.
Let me interpret. Unapoenda huko Nairobi kwa city, ukipata mtoto wa mtu mwenye anajua shida, underline that, mwenye anajua shida. Yaani hata wanakukumbusha wewe ni shida.
Mm.
So tafuta mwenye anajua shida kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata yeye niletee, anileteange maji. Sasa mimi I was remembering that phrase na najiuliza, sasa mimi nikipata na shida kikiumana hapa Nairobi, napelekea nani? Akakange na kimletea maji.
Yeah.
Ni mimi tu.
Mm.
So I delayed kidogo. And to make it worse, nilipooa 3 years pia bila kupata mtoto tukadelay. Tukatusiwa. Kumbe God was preparing us to be his servant.
Yeah.
Kati kuna masimango mengine ni kuandaa ukuwe mtumishi wa Mungu.
Mm.
The Bible says that Jesus is telling Peter, the devil has asked for you to go and sift you like wheat.
But I have prayed for you that your faith may not fail, so that when you are through, shall come and encourage your brothers. There are some responsibilities that God wants to give you, but He will not give you this great responsibility unless He takes you through a certain test, trial and test. Then when you conquer that, then you have qualified to come and now take over this responsibility. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So after 3 years, kuna wenye walikuwa wanatucheka, tulikuwa kwa last floor ya ghorofa, ilikuwa ghorofa 5 ama ghorofa 6 majani. 5. Tulikuwa to the peak. So wote walikuwa wanaishi hiyo floor, walikuwa wanatusengenya. Mpaka bibi yangu akaweka curtain kwa mlango nje, akitoka kazini anafungua mlango asisikie, alafu anaingia anafungia ndani, anaachilia curtain, wanamsengenya wakifikiri hajakuja, kumbe ako ndani anasikia yenye wanasema na analia. Analia. Sasa hiyo mimi nimeenda after 1 year nikapata kazi, nikaenda huko Lambwe. Nikaambiwa wewe huyo bibi yako hata yeye aliambiwa damu yako na yake haziingiani. Sasa kupata na yeye mtoto ni shida, pengine ujaribu nje. Trials and temptation. Hivi na yeye akaambiwa. Na kakuwa na mwanaume mwingine akajifanya ni watchman yangu, as if nilimwandika. And yet the Bible says I am the watchman. But whatever I'm doing, Bwana Yesu asifiwe. Bibi yake akikosa, ikifika saa 12 hajakuja na ameniambia naenda Ushago kuona mama, nikifika nitakupea simu uongee na yeye. Akifika naongea na mama. Na huku Nairobi mwingine ananiambia umia. Mwasi wa kwa nemu mjana. Karibu nimuulize my who is paying you for this good work that you are doing? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Are you there? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says usifanye hayo yote, ushughulikie na kuwa na wasiwasi bila kumtumainia Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mkiita jina la Mwenyezi Mungu, kaa na yeye mtumainie.
Mm. Yeah.
Bibi yangu alikuwa anasikia mtu anatembea juu anatengeneza aerial. Ananipigia simu nikiwa uone ujinga yetu. Ako Nairobi, mtu anatembea juu ya mabati akitengeneza aerial. Bibi ananipigia simu ananiambia nasikia mtu akitaka kung'oa mabati aingie kwa hii nyumba. Na niko Lambwe, kama unajua mahali naitwa Nyadenda huko Sindo. Rumu National Park. Sasa nitatoka Lambwe mbio nikuje nimsaidie mtu asing'oe. Nilikuwa na mwencourage lakini namuombea. Namwambia hebu ngoja nitume mtu. Wananiambia ni huyo anatengeneza aerial. Na mwencourage. Wanatengeneza aerial usikuwe na wasiwasi. Hallelujah.
Amen.
But 3 years hatuna mtoto. Na nilikuwa na wao ndio nikae kama wengine. There was a test I was going through. Hallelujah.
Amen.
Maybe there's a test you are going through ili Mungu akufanye kuwa mtumishi. Ana alipitia test, alichekelewa kwanza, hana mtoto na akasikia machungu mpaka alipomgeukia Mungu akamwambia, ukinipa mtoto wa kiume sitamnyoa, ila nitakurudishia, atakuwa mtumishi wako. Na hakumnyoa. Anaitwa Nazarenes. Nazarenes ni kina Samson, wale wako wananyoa nywele, walikuwa marastas, meaning they have given themselves to serve God. That is who Samuel was na marasta zake, because mama yake hakumnyoa as a routine of the Jewish, akamtumikia Mungu hivyo. Hallelujah.
Amen.
So children, as we said, are the inheritance from God. Sio wako. Watunze ukijua kwa unyenyekevu na upole, ukijua ni watoto wako. Kama kuna wakati nimefurahia tangu nikuje Kariokor kwa ajili ya watoto, ni wakati huu. Kama hauleti mtoto wako Sunday school Kariokor, mshiriki wa Kariokor, mtoto wako anakosa mengi sana. Walimu ambao tuko nao wako na mpangilio na wanafundisha hawa watoto vizuri sana. My daughter scored nearly everything kwa CRE. Rowena, tandika karibu kila kitu. Nikajua ni walimu ambao wako nao. Hallelujah. So the Bible is commanding us that watoto walee kwa njia za Mungu. Yani it means wewe kama mzazi, the first ministry you have is your family. Katika Church of God wanasema atamanie kazi ya Mungu, na ni Biblia Paulo anaambia Timothy, anatamani kitu kizuri, lakini awe na mke mmoja, akiwa ameongoza familia yake vizuri. The Bible is using a certain word that looks like harsh, must have ruled his house well. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It means ukichunga familia yako bora vizuri, kama zote ingekuwa ingenisaidia ingeniambia, ukitoka nje kama mwinjilisti, kama mchungaji, watoto wako wanakuwa ni wainjilisti because how your children look like, they represent what you look like. Ukienda mahali watoto kama wanataka kukula na wote na waanze kukula, it means kwao hata waombaji kabla wakule. Lakini ukisikia wanasema mom anakula na hajaomba, it means hata kule nyumbani wanakulanga wanaomba kabla wakule.
Wakule.
Bwana Yesu asifiwe. So start training your child while he or she is still young in the ways of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And they shall be a true copy of yourself wherever they shall go, representing God. Nataka nifunike hii kitabu. Different children are in different ways.
God blesses them in different ways. They are of different statures. They are of different temperaments. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But each one of your children is or are your city. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine atakuwa ni accountant. Kuna mwingine atakuwa ni mechanic. Kuna mwingine atakuwa ni footballer. Mama Mariga alisema alikuwa anadharauliwa, lakini kwa ajili ya kupiga teke mpira, mtoto wake alikopiga teke ikaingia huko, sijui inaitwaje timu huko kubwa, bao ikaingia na milioni zikaanguka. Wakienda timu nyingine, bao ikiingia, milioni zikaanguka. So pengine mama ya mtoto, I don't know, pengine I'm just saying, pengine walipokuwa wakikua, sijui alikuwa anamuita majina gani. Hallelujah.
Amen.
It does not matter how your child performs today or looks like today. Usiwahi muita punda, ng'ombe, ghasia, takataka hii, uso kama baba yako.
Umbwa.
Lakini kisikia hivyo na smile, najua huyu ni wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe katika nyona marai. No, kama navo lo mwana kichwa kama baba yako. Kama uko mahali una smile. That is my seed. Lakini una nabo la umkongola kwa chief. Bwana Yesu asifiwe. There is a problem. Hallelujah. So what I'm trying to say, usiite mtoto wako punda, because the Bible says in the book of Proverbs that life and death is in the power of the tongue. And those who love it shall eat of its fruit. Hallelujah.
Amen.
And the Bible says from the abundance of the heart, the mouth speaketh. Hallelujah.
Amen.
Then get this. Because you are a servant of God, whatever you bless on earth is blessed in heaven.
Amen.
And whatever you cast on earth is cast in heaven. So as your father, the father of your children, be the first prophet to your children. Speak better, good prophets to your children. Mwambie, hey engineer, akandi khali wanje yi, kamara haututu nako cha yao. Onyola nyina bola engineer. Nabo inya no bi mandola nye there's power in the tongue. Mandola engineer, yes, engineer, hey engineer, engineer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Call them engineer, governor, hey, bishop, servant of God, prophet. Hallelujah. Lay leader. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because you do not, you are walking, going to America to look for a prophet, going to Uganda to look for Prophet Kakande to prophesy to your children, and yet yourself you are cursing them.
Princess. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Can I speak to men today? Every man that is under this tent today, understand this. You are the priest of your family. Hallelujah.
Amen.
Pray for your wife. Mimi nikiambia mke wangu, I feel, juzi nimwambia I feel like before I leave this house I should pray for you. Niombe, niombe. Akapiga magoti. When I prayed and I finished praying, I realized that my daughter had me praying. Nikakuja kakaa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have to pray for your children. Pray for your wife. Weka mkono juu yako. Wewe ndio mzee wa hiyo nyumba. Wewe ndio mtumishi wa kwanza wa hiyo nyumba. Bless them and anoint your wife. Kuna laana zingine katika mke wako pengine ambazo zinataka tu a servant of God awekelee mkono, and you are the servant of God. Unaenda kutafuta mwingine mbali, badala yeye uanze muombee kwanza, umwekee mkono. Bless that wife, that woman is under your authority. Sometimes the Bible says women submit to your husbands. Sometimes they don't submit to you because you have never shown them that you are their authority. You will only submit to authority. Hallelujah.
Amen.
Can I tell you something? Washirika wa kanisa, you will never benefit from the anointing you don't acknowledge. Your pastor in your church is your authority. Kama unamdharau hata aombe, you will never benefit from his message that is preaching and praying. Your husband in that house is your authority. The Bible says, be submissive to your husband. Submission means akikwambia fanya hivi, ufanye. Kama uelewi muulize kwa nini nifanye, sijaelewa, akuelezee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you submit that authority, akikubariki, you'll be blessed. Hallelujah.
Amen.
Even your children that you are bringing together, these cities shall be blessed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia nihubiri hadi kesho, lakini nifike hapo. Nifike hapo. Watu wa Kariokor wananijua huwa nahubiri sana. Hata leo sijahubiri, ndio nilikuwa na prepare ndio nianze. Mama, asante kunipatia watumishi kwa nyumba. Yeye ni mzuri sana. Leo amefanya kitu kizuri. Jana hakufanya, lakini Joseph na Elijah walifanya. Jana Joseph na Elijah walivaa suti, niliwaambia kwa wavaange suti. Ni wazuri, suti ndio wavaange tu.
Lakini leo amevaa. Acha nimsalimie. Uhonye kutimilisia. Huyu ni mkambi. Yekone samanyire ta. Longosa abandi bana, lakini yebikha suti. Suti ya murama. Yebikha chene hiyo mkambi kuli kukutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuombe. And as a.